Kwa serikali.
The government has been urged to crack the whip on rogue buying and selling companies that continue to affect Kenyans. This comes days after the Mavoko land demolitions that left Kenyans counting losses and were left homeless. Sacco writing to real estate stakeholders, the government should ensure only genuine people are left in the sector. Hodari Homes CEO Musa Katerina says the government should deal with the cartels offering fake title deeds. He spoke during the prayers of diaspora investors in the real estate sector.
Sisi tunakuaga na mikakati kamili, tunakuaga na kitu inaitwa transparency wakati tunakuja ni wakazi wa kuwekeza. Si lazima utumie ndugu yako pesa. Tuko na mikakati kabambe. Ukiwa kama uko nchi ya nje, unaweza invest na sisi na hela yako inakuaga so secured.
Na leo ni siku ya maombi tu, kuombea wale wako pale diaspora because of investing with us and making that decision of investment, and more so choosing Hodari Homes as their investment partner.
Nilikaa huko Uarabuni miaka 2 na miezi 7, na kwa hiyo miaka miwili, hiyo miaka miwili ya kwanza 7 niseme ilikuwa ni pesa ya kusaidia kifamilia, lakini hii miaka 2 nilijisaidia sana kwa kuinvest, nikakuwa niko na shamba kadhaa na najivunia. So kwa wale wenzangu wako pale, trust Hodari Homes. Hata kama huna mtu hapa nyumbani unaweza tuma akuonee site. Sisi.